Uwezo wa Mwenyezi Mungu ametulinda, alituepusha na mengi tunayojua na tusiyojua, mpaka tumekutana tena siku ya leo kufundisha neno lake. Basi kama kawaida yetu, naomba tukamshukuru Mwenyezi Mungu, alafu tuendelee katika mafundisho. Mungu wetu na Baba yetu, ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, umetulinda na ikakupendeza Baba, tukaamke siku hii ya leo tukiwa jinsi tulivyo Baba, tuko wazima nasi hatuna budi ila kukurudishia shukurani zetu za dhati. Baba, tunakuomba ukapokee shukurani zetu za dhati kama sadaka takatifu mbele zako Baba, zikawe manukato katika maisha yetu Baba, popote tutakapokwenda Jehova Mungu wetu, katutangulie, katusaidie katika changamoto zote ambazo tutapitia katika ulimwengu Jehova. Zaidi ya yote Baba, ukatuwezeshe tukaweze kuishi katika malengo yako, tukaweze kuishi katika njia zako, tukaweze kuishi sawa unavyotaka sisi tukaishi Jehova. Na kupitia hayo Baba, najua tutafaulu katika yale yote ambayo tunataka kufaulu. Baba, tunataka kufundishana neno lako asubuhi ya leo, tunakuomba ukatutumie Roho Mtakatifu mie nayewafunza na wanaosikiliza Jehova. Baba, katusaidie tukaweze kukuelewa, ili tukaweze kuishi kwa njia zako, ili tukaweze kuona mafanikio popote tunapokwenda Jehova. Baba, nakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi leo nataka tufundishane kuhusiana na silaha za vita. Manake sisi ni wanajeshi katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni wanajeshi tuliotumwa katika hii dunia tukafanye kazi ya Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia yake. Hivyo basi lazima tukajue silaha za vita ni zipi, ndio tukaweze kuzibeba na tukaweze kutembea nazo popote tutakapokwenda ili tuweze kufaulu. Manake huyu mwovu shetani hayuko jokes, ako serious kweli, na lengo lake ni moja, kutuangusha. Yohana 10:10 anasemaga yeye anakuja kuua, kuharibu, kuiba. Hiyo ndio lengo lake, na ako kazi, ako kazi. Hivyo basi bila kujua silaha na kuzibeba popote uendapo utaanguka. Hivyo basi hizo silaha ziko katika Warumi, not Warumi, Waefeso 6 kuanzia mstari wake, mlango wa 6 I mean, kuanzia mstari wa 10 kuendelea hadi wa 18. Nitasoma kwa haraka then nitazielezea moja moja. Mimi Mwenyezi Mungu atatusaidia tukaelewe. Subtitle ya hiyo chapter inasema the whole armor of God. Finally the word. Be strong in the Lord. Finally the word. Be strong in the Lord and in his mighty, mighty power. Put on all of God's armor so that you will be able to stand firm against all strategies of the devil. For we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authority of unseen world, against the mighty power in this dark world, and against evil spirit in the heavenly places. Hatupigani vita vya kiroho, vya kimwili na damu, ila katika vita vya kiroho. Evil rulers wanaongoza roho za giza, authority, mamlaka, wale wasioonekana, the unseen world. Shetani haonekani, hizo nguvu za giza zionekani, hayo mamlaka hayaonekani, lakini yako yako. Na hivyo ndivyo tunavyopigana navyo. Haupigani na bibi yako, upigani na adui yako, haupigani na huyo mtu unayemwona. Hapana, kuko na spirit ambazo ziko behind ya chuki, kuko na spirit ambazo ziko behind uone tu ngono, uone tu madawa, uone tu ulevi, uone tu maskini, uone siasa mbaya, uone kufinyiliwa. Kuko na hizo spirits, kuko na hizo authority, kuko na hizo principalities. Ndio sasa Paulo akaongea, akawa anasema, therefore put on every God's armor so that you will be able to resist the enemy in the times of evil. In the time of evil. Tarudi, acha nisome tu kwa haraka nimalize. Then after the battle you will stand. Then after the battle you will still be standing firm. Manake kuna vita. Baada ya vita huo umesimama imara. Sasa anasema ekelea hiyo armor so you will be able to resist the enemy in the times of sawa. Then after the battle you will still be standing firm. Stand your ground, putting on the belt of truth. Hiyo nyingine. And the body armor of God's righteousness. For shoes put on the peace, That comes from the good news so that you will be fully prepared. In addition to all of this, hold on the shield of faith to stop the fierce arrow of the devil. Put on salvation as your helmet and take the sword of the Spirit, which is the word of God. Pray in the Spirit at all times and on every occasion. Stay alert and be present in your prayer for all believers everywhere. Hiyo nimesoma from 10 to 18. Inabeba hizi ama ambazo according to my ni ama saba, I think. Yeah, there are seven ambazo nataka kuzielaborate, but zote nimezipika kutoka hiki fungu. Hiki fungu sasa ndo inatubebea. Hebu acha tuendelee. Ephesians 6 verse, I mean Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. Hizo silaha za vita inasemaje? God doesn't promise us an easy life. No. Mungu hajatuahidi maisha rahisi. Hapana. Kwa nini? Paul calls the Christian life a struggle and compare the spiritual equipment needed for the struggle so that rudia hapo. God does not promise us an easy life. Paul called the Christian life a struggle and compare the spiritual equipment needed for the struggle to that of a soldier. Huyu ni Paulo ambaye alituandikia hii kitabu, barua zake kwa Waefeso, akituambia ya kwamba tunapambana na maroho na nguvu za giza na mamlaka. Hatupigani kwa mili na damu. Hata ukisikia watu wameenda vitani huko mahali watu wanapigana tu kila saa Afghanistan, huko kuna ma principality ambazo zimekalia hizo materitory. Kuna maroho, kuna nguvu, mamlaka ambazo zimekalia hao watu, na mara mingi ukiwafuata wako na vitu vya thamani, lakini hawawezi patana wakafanyia hizi vitu kazi wakaweze kujifanikisha. Sitaenda huko mbali, tutaenda tu hapa kwetu Kenya, hizo pati za northern part huko, hizo area ziko na mafuta, lakini ziangalie conflict za kila siku haziishi, vita kila saa, kupigana kila saa, kuuana kila saa, ndio order of the day, ndio mtindo wa maisha huko mahali wamekaliwa. Twende Mombasa tu hapa, tuko na poti, tuko na bahari, lakini kuna maroho yamekalia hizo maeria, ujinga, madawa, uvivu, ignorance, hawataki kusoma, ni wavivu. Kazi ni kulalamikia serikali, mwaka nenda miaka rudi, kila siku utasikia story ni the same. Kuna maroho ambayo yamekaa na lazima tuyavunje, na njia ya kipekee ni kujua hili neno na kujipanga na hizi silaha, ndio tutaweza kuangusha hata hii Kenya yetu. Tumekaliwa na hizo principality. Sikizaga story, hakunaga kazi, serikali ni mbaya. Kwa nini? Gharama za maisha. Swali langu ni moja, Kenya iko na kila kitu, kila kitu, alafu Mwenyezi Mungu katupatia afya, uzima, uhai. Hakuna kitu ambacho tumekikosa hapa, lakini hatuoni kitu yoyote ya maana kwetu Kenya. Hii ni shida. Lazima tujue hizi silaha ndio tusimame nazo, tuite nguvu za Mwenyezi Mungu. Hakuna nguvu yoyote, hata hizo evil rulers, hata hayo malaika na mashetani na majitu na majini na wachawi wote, Illuminati wote wako chini ya Mwenyezi Mungu. Na sasa sisi Mwenyezi Mungu alitutuma tukakuja kufanya kazi yake katika hii dunia ya kuleta uwepo wake kwa hii dunia yake. Hivyo lazima, hii ni lazima tukajue silaha, tukazivae, ndio tukapambane na yule mwovu. Bila kujua toboi. Hebu tuendelee. The following are the weapon to fight the evil spirit on this world. Seven of them. Ya kwanza, truth like a belt. Imeongea katika hii kifungu ambalo nimetoka kukisoma tu sasa. Belt ni mshipi. Katika mshipi wa ukweli uvae. Ukweli ni nini? I am prepared to take, I mean, I am prepared to stake my life on the fact that Jesus Christ is the Son of God. I have thought through what I believe and I am willing to take a stand. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo ukweli. Simama na hilo, na shetani hatakuweza. Katika maisha yako yote, wewe chochote utakachotaka kukifanya, jiulize hili swali, linakuweka wapi na Yesu? Hicho kitu unachotaka kukifanya, Yesu akiwa hapo atakiapprove? Chochote ambacho Yesu hawezi kukubaliana nacho, kisimamie. Ndio ukweli wa wewe kufaulu. Usipo, ndugu yangu, shetani atakuangusha, atakuangusha na ni lazima akufuate. Kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe alijaribiwa na huyo shetani, itakuwa wewe shetani akuogope? Hapo sahau, hauwezi. Lazima atakukujia na mauongo wake zake, na usipochunga bila kujua atakuingisha mitego. Ile mitego nilikuwa naiongelea hapa, mitego ya wanawake, mitego ya kiburi, mitego ya pesa, mitego ya uraibu, mitego ya marafiki. Atakuangusha usipojua kweli yake. Biblia yenyewe inasema nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Bila kujua ukweli, pole pole utoboi. Twende righteousness. Hiyo ni ya pili. Ya kwanza ni truth, ya pili ni righteousness like an armor. I am prepared to put my life where my mouth is in clean and right living with genuine integrity as Christ did. I am serious about being God's child. Utakatifu, utakatifu and living an integrity life. Vitu unavyoongea viwe vitu unavyovifanya, la sivyo utaanguka. Simamia utakatifu kwa gharama yoyote ile. Usijichafue, usijichafue. Na nataka ujue wewe kuwa mtakatifu hausaidii Mwenyezi Mungu kwa lolote, ni wewe mwenyewe unajisaidia. Usianguke nao, usijaribu kufanya dili mbaya, usijaribu kufanya wizi, usijaribu uongo, usijaribu hizi vitu tafadhali. Zile sheria 10 za Mwenyezi Mungu ambazo Musa alipewa, hiyo ndiyo mwongozo wetu wa maisha. Pasipo hapo ni kuanguka. Zimeelezea heshimu Sabato, heshimu babako na mamako, usitamani vitu za jirani yako, mpende jirani yako, muabudu, usiabudu miungu mingine, usizini, usiibe, usiue. Haya yote yameandikwa, na huo ndio utakatifu. Ukiitwa mtoto wa Mungu, Yesu alitufanya kuwa watoto wa Mungu baada ya kupoteza kwa dhambi. Ni Adamu aliasi, na kwa kuasi kwa Adamu mambo mingi mabaya machafu yalifanyika. Miaka mingi ilipita kabla Yesu kukuja, before Christ mpaka after death. Ni muda mwingi sana. Ilifanyika kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, hakusimamia utakatifu.
Aliangusha gari na badala yake wengi waliumia. Wana wa Israeli wakienda Misri kuteseka, kufanywa watumwa, akina Musa, akina Abraham, akina Noa, hivyo vizazi vyote vyote hivyo viliteseka. Kwa nini? One man aliruhusu dhambi kaingia, lakini Mungu kwa jinsi hiyo alitupenda akamtuma mwanawe Yesu wa kipekee atufie msalabani. Sasa nakuomba ndugu yangu, nataka tujiulizage kila siku, kabla huyu Yesu aanze kazi, kuanzia azaliwe hadi afikishe miaka 30, wakati anabatizwa kuanza huduma yake, alikuwa ameishije hadi wakati anabatizwa? Mungu mwenyewe anaongea, mbingu zinafunguka zinasema, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Kuna venye huyu Yesu alikuwa ameishi, ndugu yangu. Anasema kwetu sisi kuwa wakuu, for us to be great, lazima tuishi mienendo Yesu aliyoishi tukaweze kufaulu. Mwaka mmoja mmoja peka 30, mpaka Mungu mwenyewe akaona huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, sijaona dosari lolote kwake. That man alikuwa na mwili kama wetu, ndiposa akaogopa kupitia ile mijeledi. Alienda kuomba mpaka akatoka jasho la macho la kama damu nyekundu. Kwa nini? Hata mwenyewe akasema roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Aliubeba huu mwili ambao si tuko nao, licha kwamba spirit yake ilikuwa na nguvu kuenda kupitia mateso. Alijua ni mateso, alijua ni mauchungu, alijua angepigwa mijeledi, akitolewa nguo, akachapwa, akadungwa misumari, akaangikwa juu ya msalaba. Ila alijua hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kutuokoa. Lazima damu ya Yesu Kristo iliyo takatifu imwagike kulipa deni la dhambi. Basi hapo usikubali shetani akuangushe. Mkumbushe Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. So hanaga uwezo na maisha yetu. Utakatifu usimamie, na bahati mbaya uanguke, rudi, maanake kuko na neema. Hata kabla hatujazifanya hizi dhambi, Yesu alitufia, zikalipwa, zishalipwa. Ni wewe ukuje, usitumie kitu vibaya. Hii ni grace, but usitumie vibaya. Juu kwa dhambi hata Mungu anaweza kukuua na tusikuone kwa lolote, ukufe kama mbwa. Chungana dhambi. Mungu hatuchukii, anachukia dhambi, na tukifanya dhambi, ndiposa pale msalabani kulikuwa na giza. Ilikuwa ina maana Yesu alikuwa amechukua dhambi za watu wote akaangikwa nazo pale msalabani, na kwa kuwa Mungu hatakaki dhambi, giza liliingia. Ilikuwa saa 9 mchana, kulikuwa na giza. Kwa nini? Zote tulikuwa tumebebwa na Mungu alikuwa anaona Yesu. Yesu wake mtakatifu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote. Yesu, Mungu akajitenga naye. Hapo wakati huo damu ilienda kutupigania, kutuombea msamaha, na Mungu aliturejeshea ama aliturudishia wana wetu kwake. Sasa ujue Mungu anatupenda sana, lakini Mungu asikizani na dhambi. Yeye ni mtakatifu. Nataka pia sisi tuishi utakatifu. Tuendelee. Feet sandal with readiness for the gospel of peace. Pigania amani kwa gharama yoyote ile. Peace. Yesu mwenyewe akasema alipokuwa anatuacha, mimi naenda, lakini nawaacha, nawaachia amani ambayo dunia haiwezi wapa. I think that is John 14:28. I leave you with peace, peace of mind, ambayo Hata dunia yenyewe haiwezi kawapatia amani hiyo. Tulishapewa amani, tulishapewa hii amani. Inasemaga it is John 14, John 14:27. Aya chapter 14 verse 27, I mean. Some hapa vizuri. I am leaving you with a gift, peace of mind and heart. And the peace I give is a gift the world cannot give. So don't be troubled or be afraid. Remember I told you. Remember what I told you. I am going away, but I will come back to you again. Huyu ni Yesu. Alituachia amani. Akituambia anaenda, lakini anatuachia amani ambayo dunia haiwezi tupea. Wakati unachafuliwa kabisa, hebu tafuta amani kwa huyu Mungu. Hivyo tu. I am willing to publicly affirm my faith in Christ at school, work, on the field, or whatever I find it easy to talk about my personal faith. Wacha imani yako ikajulikane. Wacha ijulikane wewe umeokoka. Wacha ikajulikane wewe ni wa Yesu. Na Yesu atakupa amani yake. Truth. Peace, I mean. Peace. Peace ni silaha. Juu peace ikiondoka, utaanza kuitafuta wewe. Utaitafuta wapi? Kwa wanawake, kwa pombe, kwa pesa, kwa marafiki, kwa vitu vya dunia ambavyo havina msingi. But acha ukaipate amani kwa Yesu. Kupitia maisha unavyoishi ndio amani itakavyokuja. Usikiuke sheria za Mwenyezi Mungu, zitatoa amani, na zikishatoa amani, shida, maafa, mateso, magonjwa zinafuata. Amani kwa ndoa, amani kwa taifa, amani inaleta vitu mingi. Kenya yetu mimi nasema iko na amani na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Amani ikikosekana ni vita. Tunaona mataifa yanapigana, conflicts. Amani, Yesu mwenyewe akasema amani iwe kwenu. Amani, amani. Hii kitu ndugu yangu, tafadhali na kuomba ichukulie na uzito, ibebe na uzito, uielewe na uipiganie amani ya Mwenyezi Mungu. Ipiganie. Yesu tukaambia ndio mfalme wa amani. Solomoni mkubwa akasema mfalme wa amani Bwana wetu. Wacha itawale hiyo roho na akili yako, ukaweze kusimamia amani hiyo. Sambaza amani popote uendapo, leta amani. Usione watu wamekosana mahali na wewe unachangia. Tunasemaga hii miziki sometimes inadunga dunga roho za watu. Nikisema taifa langu Kenya, bunge letu, leteni sheria ambazo zitatengeneza hii miziki isikuwe ya kuumiza watu, maconversation kwa maredio zetu. Juu mtu anayeteswa sana ni mwanamume. Mwanamume ako depressed, ako na uchungu. Mitindo ya mavazi ya wanawake inaweka majaribio wanaume wengi. Wanaume sasa hawana kazi, hawana pesa. Wanawake wamepata mamlaka, wamepata nguvu. Hii ni matusi kwa wanaume, wanaumia. Hii ni miziki, wanakosa amani. Wengi wamejaa jela, wengi wamejaa depression, wengi wamejaa majeraha kwa mioyo yao. Amani zikikosekana katika familia zinavunjika, jamii zinaharibika, watoto wanaishi bila mababa, bila wazazi. Chaos. Amani ikikosekana ni janga. Twende ya nne, shield of faith, ngao. Hiyo ni sandal yenye tumesomea, viatu. Unajua huwezi pigana juu saa kama hujavaa viatu, si utadungwa na miba, utachomeka. Then ya nne ni ngao ya imani.
Shield. Ngao ni kile kingozi ama kichuma. Tumai ushaona ama TR GSU hawa. Wakati kumechafuka, pengine maandamano, pengine ma student wameleta purukushani, pengine watu wameanza vita mahali, wamerusha mahali, wanakujaga na kiguard guard fulani hapo. Sana sana ni polisi. Sasa mawe ikirushwa na guard. Hiyo sasa ndio sasa Paulo akasema tutumie faith, imani kama ngao. Hii imani nini? Mambo bayana tusiyoyaona, yaani vitu tunavyovitumainia ambavyo bado havijafanyika, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyewe akasema pasipo imani, Biblia hiyo inasema hatuwezi kumpendeza Mungu. Sasa katika kila kitu, katika kila pambano tunapitia katika maisha yetu, tuweke imani ya kwamba Mungu anajua na anaona. Na Mungu mwenyewe alisema vita sio vyetu, vita ni yeye, vita ni vyake. Yeye Mungu wetu anatupigania katika changamoto zetu popote tutakapokwenda. Tufahamu ya kwamba Mungu anatupigania. Hebu tusome. I am willing to publicly affirm my faith in Christ, to risk my life and my future for him, whatever the cost or consequences. Through faith, I am taking a stand against the evil one. Juu shetani atakuletea vitu mingi akupime. Atakupima na hiyo hela. Unaweza letewa pesa mingi na kumbe ni mtego shetani alikuletea. Then akuja kunyime. Akuletee wanawake wengi na marafiki. Akupatie mafanikio. Shetani anaweza kupata mafanikio. Anaweza kupatia hela. Anaweza kupatia influence, ufuasi. Alafu akuangushe. Akuletee maaibu. Akuletee mateso. Akuletee vitu mingi vya shida. Ayubu alipitia mengi. Aliteswa na shetani. Tena shetani alienda kuomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akapatia na ruhusa aende umpime. Ayubu akapoteza mpaka watoto wakakufa, mali yake yote ikapotea. Lakini Ayubu alishikilia imani kwa Mwenyezi Mungu. Hata mke wake mwenyewe akamfuata akamwambia, si ukufuru Mungu wako mwenyewe, kwani uteseke yote? Yani si umkufuru tu ufe yaishe. Lakini Ayubu alisimama. Na imani ya Ayubu mwisho tunaona anafanikiwa. Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie, katika vita, mapambano yote unayopitia, eka imani yako kwa Mungu. Imani. Kuna tofauti ya Kiswahili na kakanya. Kuna amani, peace, na imani, faith. Sasa hapa tunaongeleaga faith, imani. Katika changamoto zote zozote unazopitia, ziwe za kifamilia, za kindoa, ziwe za biashara, ziwe za mapato, kazi, ziwe za nchi yetu, kukosa kazi, ujinga, kufinyiliwa, operation za serikali, aina yote ile ya gharama ya maisha, eka imani yako kwa Mungu, na Mungu mwenyewe atakupigania. Mungu si mwanadamu. Lakini wewe shikilia utakatifu, shikilia amani, vaa ile silaha ya ngao, hii ni ngao ya mshipi, utakatifu. Shikilia hizi vitu, utasimama. Ya tano, helmet of salvation. Helmet ni ile kitu ya kichwa ile tunavaaga, ukipanda pikipiki unavaaga, ama zile masafari rally wanavaaga hizo helmet. Yaani bahati mbaya hii pikipiki ikianguka, kama umevaa helmet, hii kichwa isipigwe na lami ama isianguke. Hiyo helmet imetengenezwa, kichwa ndio imebeba vitu mingi. Hii kichwa ikigongwa mzuri umeenda. Lakini sasa kama uko kwa helmet, impact inapungua. Sasa tunaambiwa tuvae hiyo helmet ya helmet ya salvation, kuokoka. I know I am part of the family of God because of Jesus Christ. I have a strong inner peace because I am at peace with God. Kuokoka. Tunafanywa wana wa Mungu wa kuokoka. Tukisema Yesu, tukiombewa sala ya toba na kubatizwa pengine na Roho Mtakatifu ama na maji, huwa tunazaliwa mara ya pili. Ni Nicodemus akamfuata Yesu, akamuuliza, sasa inawezekanaje mtu kama mimi kuzaliwa mara ya pili?
Yaani na maana nikaingia kwa tumbo la mamangu tena nizaliwe mara pili? Akaambiwa hapana. Kilichozaliwa kimwili ni cha kimwili na kinachozaliwa kiroho kinakuwaga kiroho. Sasa kwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ama kubatizwa na maji ama kuombewa sala ya toba, huwa ni wewe unabadilishwa, spirit yako sasa inakuja kwa Yesu Kristo. Hizi ni mystery, lakini natumai tumeomba Mungu akusaidie na uelewe. Wakati unamtangaza Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na kumkubali akuongoze, wewe umezaliwa mara ya pili. Hiyo sasa ndio wokovu wa Kristo, wa Yesu. Tumeokolewa kwa Yesu. Yesu. Sasa inakuwa ikuwe helmet. Yesu akikuokoa, amekuokoa. Umekuwa taifa la Mwenyezi Mungu. Unatangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia yake. Hiyo ni silaha. Shetani hatakuweza. Kila saa kikuja, jiambie, jikumbushe, I'm a son of God. I'm a child of God. Mashida zikikuja, jikumbushe na utafaulu. Ya sita, sword of the spirit. Sword of the spirit, panga la Roho, God's word, ikuwe neno la Mwenyezi Mungu. I actively seek to know more about God and His will for my life through an ongoing study of the guidebook, the Bible. I am disciplined to reflect on it daily. Sword of the Spirit sasa ni panga. Shetani akikuja kwa aina yote unakata. Akijaribu kukuletea ulevi, imeandikwa hapa katika Methali, Proverbs 31. Akikuletea wanawake, imeandikwa hapa. Mambo ya marafiki imeandikwa hapa. Ni Zaburi huyo. Mwanangu, jiepushe na marafiki wabaya wanaopotesha potosha maadili. Iko kwa Biblia, iko ikisema ulinde moyo wako zaidi ya vyote, iko linde ya akili zako, zilinde, ziko. Mwanangu, usiende katika mlango wa malaya, imeandikwa hapa kwa Biblia. Sasa hii ndio spirit. Shetani akijaribu kukupima kwa aina yote, tumia Biblia, tumia neno la Mwenyezi Mungu kukata. Sword ni kukata huyo shetani, mkate. Akikuletea machuki, sijui masengenyo, tumia neno la Mwenyezi Mungu. Haitaki masengenyo, kata, kata na utasimama. Ya saba, prayer. I set aside time regular to talk with God and to listen to Him speak to me. I consciously try to submit every decision in my life to God. Tafadhali, in whatever you do, keep it in prayer. Sema basi ingine, hakuna uhusiano bila mawasiliano. Sisi na Mwenyezi Mungu tuko katika uhusiano, na katika huu uhusiano kuongea ni lazima. Mungu huongea kupitia Biblia, neno lake, na wakati unaenda kuomba mwenyewe Mwenyezi Mungu atakuongelesha katika spirit. Najichukuliaga mfano mara mingi, napimwa ama najaribiwa, lakini kabla nianguke, naitaga huyu Mwenyezi Mungu. Kuna wakati akili inachafuka, na wakati imechafuka mwenyewe anajijua hapa si yuko sawa, naitaga Mwenyezi Mungu. Nikapatiana mfano siku ingine hapa, nikasema bahari ikichafuka, hata papa, nyangumi, wale wafalme huyo bahari wanajifichaga. Bahari ikichafuka, hakuna mvuvi yoyote anaweza ingia kwa hiyo bahari kuvua, hawezi, kwa sababu ikichafuka ni hatari kwa usalama kwa Yoyote yule, sio mvuvi, sio samaki, hata sio bahari yenyewe pia. Namaanisha nini? Hii akili ni Robinson aliandika The Monster Who Sold His Ferrari. Alisema hii akili alifananisha na bahari. Wakati iko na chaos, imechafuka huku ndani, wewe ni hatari kwa usalama kwa mtu yoyote. Pastor Daniel Mugogo akasema wakati umekasirika, tafadhali nyamaza, usiandike message, usiongee. Hata Manrules pia aliongea, Dr. Myles Munroe. Wakati uko umekasirika, tulia, retrieve, relax, ita Mungu zaidi. Tafadhali Mungu, omba kimoyomoyo, Mungu nisaidie hapa, nisaidie nisianguke, nisaidie nisitamke mabaya, nisaidie hivyo. Prayers. Juu saa shetani huwa atatumia vitu, atatumia hata bibi yako akutukane, ama watoto wafanye vituko, ama news, mtu akuprovoke, ama hizo mamiziki zenye nasema, ama hizo mitindo zenye naongea. Hizi zote ni mbinu za shetani akuchafue. Ukichafuka usiombe, na usipoomba anakuchota. Lakini kila saa make it a pattern, make it a habit. It should be a must for you to pray 24/7. Omba asubuhi, omba ukitoka, omba ukitembea, popote wewe omba tu, omba tu, omba tu. Wakati unaomba omba tu kila saa kwa Mungu, unaomba tu, unajipeleka tu kwa Mungu tu, Mungu anakujua. Yeah. Communicate to your wife daily, to your kids daily. Mtafute, pigie simu, mwambie unampenda, mwambie unamtaka, mwambie unamtamani, mwambie haya yote, mwambie, tumia message. Hata asipojibu wewe ifanye mtindo, na utaona uhusiano unaboresheka. Hivyo basi hata kwa maombi, omba. Tunaambiwaga maombi, Mwenyezi Mungu alitutuma tukafanye kazi katika hii dunia. Lakini huyo Mwenyezi Mungu ndo aliachilia hizo evil spirits. Si ati Mwenyezi Mungu ajui hizo evil spirits ziko, si anajua. Ikisema hapa, for we are fighting. Ikisema finally the word, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on all of God's armor so that you will be able to stand firm against all strategy of the devil. For we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authority of the unseen world, against mighty power in this dark world, and against evil spirit in the heavenly places. Nani aliumba hizi vitu? Si ni Mungu? Hakuna hata shetani aliumbwa na Mungu. Evil spirit forces zote. Tukienda hapo in the Genesis 1, story ya creation yote, before God nothing existed. Sasa hata hizo evil spirits, mashetani, authority, mamlaka, ni Mungu aliyeziumba. Na ziko wapi? Kwa hii dunia. So wewe bila kuomba hautoboi. Manake spirit ziko na nguvu kukuliko. Mchawi akikukujia, lazima uwe na spirit ya Mungu ndio uweze kumshinda. You must have the Holy Spirit in you. Ndio shetani ama mchawi akituma urogi wake, uchawi wake kwako, avuruge ndoa yako, alete umasikini, ujinga na magonjwa, spirit ya Mwenyezi Mungu ndani yako itapigana na hizo nguvu za kishetani, za kichawi, hazitapata nafasi ndani yako. Hiyo inaletwa na nini? Maombi. Usipoomba spirit itatoka, itaisha nguvu pole pole. Bila mawasiliano kwa muda, bila uhusiano kwa muda, mawasiliano, bila mawasiliano kwa muda, uhusiano unavunjika. Uwe uhusiano wote ule wa aina yoyote ile, msipowasiliana, ukaribu unavunjika, undugu unavunjika. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika hili swala la Mwenyezi Mungu ama la Mwenyezi Mungu. Maombi kwetu ni lazima, lazima tuombe bila kusita. Yesu akasema, akaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaanguka katika majaribu. Aliwaambia waombe, yeye akienda mlimani kuomba, wakati Yesu alikuwa anakaribia kushikwa sasa, pelekwa mbele ya Herode, Ama kwenda kusulubiwa. Aliambia wanafunzi wake ombeni, lakini jamaa alifanya nini? Walilala. After Yesu amekuja amekujiwa, walitoroka, walitoroka wote. Mwanaume mmoja tu alibaki hapo, Petero, lakini na hata kama alibaki, alimkana Yesu mara tatu. Kwa nini? Ye alijua tu, Yesu ako bana, niambia nini mimi kiongozi wangu yeye ndo kusema hamumwezi, na alirelax. Lakini kuomba ni lazima, hata kama Yesu alitufia pale msalabani, nguvu zetu sisi zinatoka kwa maombi. Na basi natumaini nimeziongelea zote, na kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu natumai umesikia. Truth like a belt, righteousness like an armor, feet sandal with readiness for the peace, for the gospel of peace, shield of faith, helmet of salvation, sword of spirit, the word of God, and finally prayer. Hizi ndio silaha zishikilia, tumeshinda na tumefaulu. Barikiwe sana, tukutane in our next episode. Mshinde vyema.